Mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya DIAMOND Platnumz kwenda kumjulia hali MBOSSO, maana watu wengi sana walimpigia kelele kweli kweli DIAMOND kwamba baada ya MBOSSO tu kuondoka katika record label yake kama vile amemtupa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu MBOSSO amepatwa na matatizo, alikuwa anaumwa magonjwa ya moyo. Ni tatizo ambalo liko nalo kwa muda mrefu kama mwenyewe alivyokuwa amelielezea, lakini hivi karibuni alikuwa amelazwa, maskini ya Mungu, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wako very concerned navyo ni kuhusiana na issue ya hali ya kiafya ya MBOSSO kuhusiana na hilo tatizo la ugonjwa wake wa moyo. Sasa watu wakawa wanamfuatilia kwa karibu sana kuweza kufahamu kwamba what is going on kumuhusu yeye na vitu vingine vingi, lakini at the end of the day wakiwa yuko wodini tuliona wakina Queen Darleen, wakina Dulla Makabila, baadhi ya memba wa record label ya Wasafi, wafanyakazi ambao wako behind the scene, wakina Sheikh Abdul Razaki, wote walikuwepo pale wodini kwa ajili ya kumjulia hali Queen Darleen. Maskini ya Mungu akashindwa hata kuvumilia, alimwaga machozi pale wodini kutokana na hali ya MBOSSO jinsi ilivyokuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vimewaumiza watu wengi sana, na katika hayo yote hatukumuona DIAMOND. Kwa hiyo wadau wakaanza kujiuliza kwamba what is going on, kwa nini DIAMOND hajaenda, au kwa vile labda MBOSSO yeye ameshajitoa katika record label hiyo, ndo maana DIAMOND ameamua kumtupa, hata kumjulia hali hakujali. Na wengine wakawa wanajiuliza kwamba sababu ya MBOSSO kuumwa hivi ghafla ilikuwa ni nini, au DIAMOND alianza kumdai tena mara, maana inasemekana kwamba MBOSSO ameachiwa atoke katika record label hiyo bure, free of charge, bila kudaiwa hata sumni hata mia, kutokana na kwamba ni kijana ambaye ameonyesha nidhamu kwa muda wote ambao alikuwepo pale katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa je, mbona ameumwa ghafla? Watu wakaanza kujiuliza kwamba huenda labda sababu ni kwamba walianza kumdai baadhi ya gharama za hapa na pale, ndo maana akashtuka, kwa sababu unajua bwana, magonjwa haya ya moyo hayaendani kabisa na mambo ya kushtuka shtuka, stress na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni rumors ambazo zilikuwa zinasemekana huko mitandaoni. So at the end of the day, baada ya hayo yote kutokea bwana, kitu ambacho tumekuja kukishuhudia hivi karibuni ni kwamba kuna hili sakata zima la ya, kuna hili sakata la DIAMOND akaonekana yeye na familia yake akina Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine kibao. So wote walienda kumjulia hali MBOSSO baada ya kuondoka wodini, yani kutoka wodini na kuruhusiwa kurudi nyumbani kutokana na kwamba afya yake imeonekana kwamba imeimarika, kwa hiyo amerudi nyumbani. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba MWIJAKU naye pia ameenda kumjulia hali MBOSSO, hususan ukizingatia sasa hivi MBOSSO ana trend sana kutokana na habari hiyo ya yeye kuugua, lakini pia vile vile kutokana na ule ugeni wa DIAMOND na familia yake nzima kwenda kumjulia hali na swala zima la MBOSSO kujitoa katika WCB. Kwa hiyo katika watu ambao wana trend sasa hivi mitandaoni ukiachana na Jux pamoja na Aziz Ki na Hamisa Mobetto, basi MBOSSO pia ni moja kati ya watu ambao wana trend. MWIJAKU bwana ameona hiyo ni fursa, na yeye pia amesema kwamba bora na yeye pia aende akamuone MBOSSO apige naye picha, na hicho ndicho alichokifanya. Ameenda bwana na yeye pia kumjulia hali MBOSSO. Nataka umsikilize hapa MWIJAKU alichokuwa anakizungumza, maana amezungumza kwa urefu mambo mengi sana, kwa sababu pale pale nyumbani kwa MBOSSO alimkuta pia kaka wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, na yeye pia alikuwepo. Kwa hiyo akina Ricardo wote wamemzungumzia MBOSSO in a very positive way. Kwamba ni kijana ambaye ni mstaarabu, bwana anaonekana kwamba ana busara, ana hekima, ana nidhamu ya hali ya juu. Ricardo Momo amezungumza hayo na MWIJAKU pia ameyasadiki na kusapoti, na pia vile vile amempongeza MWIJAKU amempongeza MBOSSO kwa kujiondoa katika record label ya Wasafi. Lakini pia vile vile amemsifia kwamba kwa hiyo hata baada ya kutoka tu katika record label hiyo ya Wasafi, MBOSSO alipata show kule Dodoma katika maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo katika ile show bwana, of course wasanii huwa wanalipwa na MBOSSO alipata nafasi ya kwenda kuperform. Kwa hiyo MWIJAKU akadokeza kwamba kwa hiyo ile show ya CCM kule yote hela yote imeingia kwenye akaunti yako na wala hujagawana na record label yako tena. Kwa hiyo amemsupport sana, amefurahi sana MWIJAKU kumuona MBOSSO ameondoka na mambo mengine mengi. So hebu msikilize hapa MWIJAKU alichokuwa anakifanya au alichokizungumza baada ya kukutana na MBOSSO nyumbani kwake alivyoenda kumjulia hali.
Nimekuja kumuona ndugu yangu mgonjwa, na mimi nimeona watoto wanapiga picha, lakini nipige picha na mgonjwa. Lakini si hivi. Kwanza nimekuletea zawadi, maziwa mgonjwa. Kwanza unaendeleaje hali yako?
Vizuri, alhamdulillah.
Mashaallah, jazakallahu khair. Na tupo na Momo, Sheikh Momo umepiga hiyo?
Kama kawaida.
Bwana wewe mbona nini hujaliona bwana?
Ah, mimi si naendelea, ameshavuka huko. Sisi
Na mimi nimeamua kupiga picha, wote mnapiga picha. Mimi ni nani sipige picha? Ah. Huyo.
Ukiwa mvivu utapingana naye. Yeye ni mtu mwenye adabu. Mambo mengi ambayo mimi nimemwambia huwa anathibitisha na anafanya kazi.
Ah, wewe umetisha
mimi.
Kwa hiyo baada ya kuingia Wasafi unajua ndio kama jambo.
Kwa kwanza
mpaka wewe aniheshimu. Mpaka leo afanye jambo mpaka mimi niambie.
Kweli.
Mpaka leo hii. Hata jambo lake lile ulisikia alinifuata mimi.
Bwana ndugu yangu, kwani ulimfuata huyo kabla hujaamua kung'atuka? MBOSSO yuko huru.
Na mimi nikamwambiaje?
Toka.
Kwamba nakuruhusu.
Na si unajua ukasema nenda ukue. Toka, ng'atuka.
Ndio.
Akang'atuka MBOSSO kang'atuka. Sasa kwa zile za CCM zile zimeingia moja kwa moja kwako. Hiyo upokea hizi mzigo. Bwana ndugu yangu.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kusema ukweli. MBOSSO amefurahi, Ricardo amefurahi. Kwa hiyo ni momenti nzuri sana ukiona watu wanapendana kama hivi. Yaani ukiona love ina show, mtu ana show love ni jambo la heri na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na bado tunazidi kumwombea kijana mwenzetu MBOSSO. Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya yake zaidi na zaidi ili aendelee na majukumu yake kama ilivyokuwa hapo awali. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia tumepita katika comment section baada ya MWIJAKU kuposti hiyo, maana ameposti hiyo video afa akaandika kwamba leo na mimi pia nimeenda kumuona msanii wangu MBOSSO anaendelea vizuri sana na nashukuru na namwombea dua na ndugu yangu Ricardo Momo. Umeona MBOSSO amekuja katika comment na yeye pia amecomment. MBOSSO ameandika kwamba shukrani sana kaka, siku umeitia bashasha kaka. Huyo ni MBOSSO amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa MWIJAKU akaja akajibu, MWIJAKU hapa amekuja amejibu ameandika kwamba insha Allah Mungu atakuafu, yani atakupa afueni. Umeona eh? Haya, kuna mtu mwingine amesema bwana real man, the real man. Aha, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu hapa ni Kimkiando, huyu ni IT wa Wasafi pale. Amekuja naye pia amecomment ameandika kwamba Kimkiando ameandika kwamba sasa mbona umerekodi mjomba? Alafu MWIJAKU akasema kwamba nimerasimishwa na MBOSSO. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake, ameandika kwamba bwana leo utalala umechoka sana MWIJAKU, umeanzia kwenye bango la Hamisa Mobetto ukaenda East Africa Televisheni, mara hii upo tena kwa MBOSSO, pole. Yeah, of course MWIJAKU alikuwa na heka heka nyingi. So ukiwa kama mdau, weka pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.